Mamia na mamia wa Palestina wameandamana ukanda wa Gaza hii leo wakimuunga mkono rais wao Mahmud Abbas anayehudhuria mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa mjini New York hii leo unaojadili mpango wa amani wa Mashariki ya Kati uliopendekezwa na Marekani. Hata hivyo, ujumbe wa Palestina unaripotiwa kutounga mkono tena azimio la kupigiwa kura kwenye baraza hilo la usalama katika lengo la kupinga rasmi pendekezo hilo la Marekani. Indonesia na Tunisia ziliwasilisha mswada wa azimio hilo ambao hivi sasa unaonekana hautapata kura 9 kati ya 15 za baraza hilo kuweza kuidhinishwa. Mwanadiplomasia akizungumza kwa sharti la kutotajwa na shirika la habari la AFP anasema Marekani imeweka shinikizo kikubwa kwa mataifa mengine kwenye baraza la usalama na hata kutishia ulipizaji kisasi wa kiuchumi. Mwasisi wa bendi maarufu ya muziki ya Afrika Kusini inayoimba kwa kutumia sauti bila vifaa, yani akapela, Ladysmith Black Mambazo, Joseph Shabalala amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 78. Taarifa ya kifo cha mwanamuziki huyo mkongwe imetolewa leo na serikali pamoja na televisheni ya taifa ya Afrika Kusini SABC ikieleza kwamba Shabalala alifariki hospitali baada ya kuugua kwa muda. Bendi hiyo ambayo ilishinda tuzo ya Grammy ilimsaidia mwimbaji Paul Simon katika albamu yake ya Graceland mwaka 1986. Muziki wa kijadi wa kundi la Black Mambazo ulipata umaarufu duniani na wimbo wao Homeless. Bendi hiyo ilishirikiana pia na wanamuziki mashuhuri kama Stevie Wonder na Dolly Parton. Shabalala aliunda bendi hiyo ya Black Mambazo katika mji mdogo wa Ladysmith miaka ya 1960 wakati wa utawala wa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za dharura kusaidia kuzuia janga la nzige linalokumba nchi za Afrika Mashariki na pembe mwa Afrika, wakati mataifa hayo yanajaribu kukabiliana na uvamizi wa nzige hawa jangwani. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuratibu huduma za dharura Mark Lowcock amesema kitisho cha nzige katika pembe mwa Afrika na Afrika Mashariki ni changamoto cha kweli na kitisho kikubwa kwa usalama wa chakula. Shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO lilitoa wito wa kupatikana dola milioni 76 kusaidia kudhibiti kuenea kwa nzige, na hadi hivi sasa ni milioni 20 zilizopatikana. Umoja wa Mataifa unasema watu milioni 30 wanakabiliwa na kitisho hicho huko Kenya, Uganda, Ethiopia na Somalia ambako tayari kuna upungufu wa chakula. Na darzeni ya wakimbizi wa Kirohingya wamepotea na 15 kufariki hii leo baada ya meli iliyokuwa inawasafirisha watu 130 kuzama katika bahari ya Bengal ilipokuwa inajaribu kuelekea Malaysia. Afisa wa jeshi la ulinzi wa bahari la Bangladesh anaripoti kwamba watu 73 wameokolewa kutoka meli hiyo iliyoanza safari yake hii leo ikiwa imejaza wakimbizi waliokuwa wanajaribu kwenda Malaysia kutoka makambi karibu na mji wa Cox's Bazar huko Bangladesh.